Wa Kirinyaga Charles Kibiru, maseneta hao wameshikilia kuwa sharti umma na kaunti husika zihusishwe na iwapo makubaliano ya kubinafsishwa viwanda hivyo pamoja na mikahawa yataafikiwa, ni sharti matakwa ya raia yawekwe mbele. Wizara ya Fedha ina mpango wa kubinafsisha baadhi ya viwanda vya sukari nchini
Kutoka mahakama.
Jane Kihara, mbunge wa Naivasha, amekisia kuwa ipo.
kama vile Nzoia na Sony pamoja na hoteli ili kupunguzia serikali mzigo, ikizingatiwa kwamba baadhi ya viwanda hivi vina madeni ambayo vimeshindwa kulipa.
You realize that, yes, indeed, privatization has been proclaimed or has been put forward as a way of trying to get the government out of business and to make issues efficient, to make entities more efficient. But we now have two systems of government. We have the national government and we have the county governments. Senate, under Article 96, is there to oversight and to protect the interests of the county governments.
Kutoka
In essence, Senate is there to oversee that devolution works. So when we hear that entities that are getting privatized and which are domiciles or are in the county governments, then we get concerned. So today we have asked the commission. The commission has been here, and they gave us their side of the story and the processes that they are undertaking.